Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa hatua ya nusu fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya Jumamosi majira ya saa 9:30 alasiri. Ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga, ambapo mchezo huu unavuta hisia za mashabiki wengi kwa sababu lazima mshindi apatikane ili aweze kufuzu hatua ya fainali, na mshindi kati ya Simba na Yanga atakwenda kukutana na timu ya soka ya Yanga ama atakwenda kukutana na mshindi kati ya Azam na Coastal Union ya Tanga. Kwa upande mwingine, kuelekea katika mchezo huu hali ya vikosi vyote iko salama, lakini kwa mujibu wa Yanga watakwenda kukosa huduma ya nyota wawili. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji anaofahamika kwa jina la Dickson Ambundo pamoja na Saido Ntibazonkiza ambao wameweza kusimamishwa na kufukuzwa kambini na kocha Mohamed Nasreddine Nabi kwa kile ambacho kimedaiwa kwamba wachezaji hao waliweza kutoroka kambini. Lakini kwa upande wa Simba, kwa mujibu wa kocha Pablo Franco Martin, kwamba watakwenda kukosa huduma ya wachezaji watatu. Mchezaji wa kwanza ni Clatous Chama the Triple C Mwamba Lusaka ambaye alisafiri na kikosi kuelekea Mwanza, lakini hali haikuwa nzuri. Mchezaji huyo ameweza kupewa ruksa na kurudi katika mkoa wa Dar es Salaam, kisha ataelekea nchini Zambia kwa ajili ya kwenda kushiriki maadhimisho ya kifo cha mke wake ambapo atashiriki tarehe 28, ambapo siku hiyo ni Simba atakuwa akimenyana na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Lakini mchezaji mwingine ambaye anakosekana ni Hassan Dilunga Saleh ambaye ni majeruhi, bila kumsahau mchezaji mwingine wa Simba ambaye atakwenda kukosekana ni Jonas Gerard Mkude ambaye ni majeruhi. Lakini kwa upande wa Aishi Manula pamoja na mchezaji Shomari Salum Kapombe na mchezaji anaofahamika kwa jina la John Raphael Bocco, hawa wako 50-50, yani 50 kucheza 50 kuto kucheza mara baada ya kupata majeraha katika michezo ya Simba waliocheza katika uwanja wa CCM Kirumba. Sasa turudi kuutazama hali ya uwanja ambao Simba Sports Club watakwenda kuchezea dhidi ya Yanga. Mchezo huu utachezwa katika dimba la CCM Kirumba Mwanza, lakini siku ya leo mvua imeweza kurindima katika viunga mbali vya mkoani Mwanza, na ukiwepo uwanja wa CCM Kirumba basi umeweza kunyeshewa na mvua kali kama inavyoonekana katika video yetu. Huu ni uwanja wa CCM Kirumba. Kwa mujibu wa taarifa kutoka Azam TV wameweza kututolea aina uwanja huu, ambapo ukiuangalia uwanja umeweza kuloana na maji na mvua kali imeweza kunyesha, na ukiangalia mvua hii imeweza kunyesha majira ya saa 9 ambapo ndio muda ambao Simba na Yanga watakwenda kucheza, ikiwa ni mchezo wa hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho. Bwana, hiko ndicho kilichojiri. Hali ya uwanja kwa sasa ina maji maji, ina mvua mvua. Ukiangalia uwanja huu una nyasi za asilia. Sasa huenda kwa upande mwingine mchezo huu kama mvua itaendelea kunyesha, basi huenda lolote linaweza kutokea, kwa sababu ukiangalia kwa upande mwingine, ili wachezaji wacheze waenjoy vizuri, basi uwanja unahitajika kuwa uwanja ambao at least una unyevunyevu kwa umbali, si maji mengi. Kama mvua ikiendelea kunyesha, basi huenda shughuli ikabadilika na tukakosa kuiona ile ladha nzuri ya mpira ambayo watu wengi wanatamani kuiona. Lakini kwa mujibu wa kocha Pablo Franco Martin, amesema wachezaji wake ambao wanao kwenye kikosi wapo tayari kupambana katika hali yoyote ile ambayo itakayokuwepo katika uwanja huo. Na kocha Mohamed Nasreddine Nabi kwa upande wake ameweza kusema kwamba mchezo huu wanaojua ni mgumu sana dhidi ya Simba Sports Club, lakini mchezo wataukamata na wataucheza kwa tahadhari zote kuhakikisha kwamba Yanga inapata ushindi. Lakini vita ni kubwa, Yanga pamoja na Simba mara ya mwisho kukutana katika mashindano haya ya Azam Sports Federation Cup ilikuwa ni msimu uliomalizika na Simba alifanikiwa kutinga kubeba kombe mbele ya Yanga kwa kumchapa Yanga bao 1-0. Bwana, nenda eneo la comment kwa comment kuhusiana na mvua zilivyonyesha, nini mtazamo wako kuelekea katika mechi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.